Na laki nane. Out of 1.8 million people in Kakamega County, only 580 have registered. Bado kuna watu milioni 1 na karibu 300,000 ambao hawajajisajili. Na hawa ambao hawajajisajili ndio wanaongea. Wanaongea. Sasa wewe mtu ya Kakamega, please, nakuomba. Tunaelewana jameni? Mimi nataka kwanza Kakamega ipate kila mtu ajisajili, kwa sababu mpango yetu ni kwamba vile Malulu amelipiwa bili ya hospitali ya milioni 9 na bima ya afya, pia na wewe mwananchi wa kawaida, pia na wewe tunataka ukiwa mgonjwa siku moja, pia bima ya afya ya serikali ikulipie vile tumelipia Malulu Injendi. That is where we must go. Hii makelele mnasikia kwa hii mitandao na nini na nini ni watu ambao walikuwa wanaibia sisi siku ya NHIF. These are brokers. Oh, iko sijui iko shida. Hata niliona juzi wakisema ati serikali itatumia bilioni 100 ati kwa system. Kwani wanaona sisi ni watu wazimu? Hakuna senti ya serikali itatumiwa kulipa system yeyote. Because we want to sort out the problem of fraud of the past. Pesa nyingi ambayo ilikuwa inakusanywa na NHIF iliibiwa na matapeli na wakora ambao walikuwa wanajifanya wako na mahospitali. Fake claims, fraudulent claims consumed almost 40% of the money that was being raised by NHIF. Na hiyo haiwezi kufanyika mimi nikiwa rais tena. It will not happen. Na ndio sababu nimefanya consortium kubwa. Tukasema we are going to have a consortium of technology companies that is going to make sure that there are no fraudulent claims in SHA. And they are going to make sure that that system will not be paid for by the government of Kenya. It will be a fee-for-service facility that will make sure that we protect citizens' contribution. The people who are complaining are the fellows who have been stealing from us. They don't want a technology system that works because they want to continue stealing from us. I want to tell them the stealing is over, my friends. Move on. Hakuna tena pesa ya umma itafujwa kwa mitandao, hata mujaze magazeti, makaratasi na nini mara ngapi, ati ndio mtulazimishe turudi nyuma kule kwa NHIF muendelee na kuiba. Hiyo haiwezekani. Sijui kama tunaelewana. Sikizeni, hapa mko na dispensary inaitwa Malichi ama inaitwa nini hapa? SHA sasa itakuwa inalipa pesa direct, inakuja hapa Malichi, kwa sababu shida ya Malichi hapa ni kwamba unaenda huko hakuna dawa, lakini going forward pesa ya SHA itakuwa inalipwa iende kwa county? Hapana, itakuwa inakuja kwa hospitali ya kijiji hapa kwenu, na kamati ya kusimamia hiyo kijiji hospitali yenu ni yenu hapa nyumbani. Tutawasaidia to make sure that kila mwananchi anaenda kwa dispensary hapa, anaenda kwa zahanati, tunalipa pesa ya serikali kuhakikisha ya kwamba every citizen that is served in every facility, we are going to pay them. And we are not going to give free money as was being done under NHIF to hospitals without accountability. We are only going to pay for services rendered. And there will be no more guesswork. Hapo kwa guesswork ndio watu walikuwa wanaficha mambo mingi, ndio hawa wanaendesha porojo mingi kwa magazeti. But we are firm, we are focused because we want a country Where healthcare is not the preserve of the rich and those who can afford or those who have jobs. We want healthcare to be the right, as it is in the constitution, of every citizen of the Republic of Kenya. And that is my commitment as president, to make sure that I live up to the constitutional mandate and requirement for Kenyans to get the highest possible healthcare as it is in the constitution. Mimi nawaomba wananchi wa hapa mjisajili, na tutahakikisha ya kwamba ile fraud na ufisadi ambayo iliendelea huko kwa NHIF haiwezi kuendelea tena. That is the reason why we have a new system. Na ndio sababu leo hatuna matatizo na kulipa gharama ya huyu muungwana, kwa sababu tuko na bima ya afya. Na hiyo bima ya afya, nyinyi kama wananchi wa Kenya mjue, sio hawa na sisi ambao tuko na uwezo peke yake ambayo tunastahili kuwa na bima ya afya. Katiba ya Kenya inasema kila mwananchi apate bima ya afya. That is what we are doing. And I want to encourage you, all of us, to work together. Nashukuru Governor Barasa kwa sababu tunashirikiana na yeye, tuko na community health promoters, CHPs karibu 4,000 walikuwa hawapati chochote mbeleni, sasa tunawalipa na